84.
Nilikuja hapa nikiwa mshirika,
I came here as a follower,
lakini tulikuwa tumezoea sana kushuhudia.
but we're used to testifying.
Basi saa 11 tulikuwa tunatoka hapa,
So we were living here at 5, 3 of us, followers.
watu watatu tuwashirika, tunaingia huku ndani huku, au kukaribisha wale watu.
We get into places, welcoming those people after praying for them.
Baada ya kuwaombea, wanasema kwani hapo watu wanaingia?
They ask us, do people come in there?
Na wauliza, na sisi tunatoka wapi?
And then we ask them, where are we coming from?
Tunasikia hapo watu hawaingii hivi hivi, hawaingii hivi hivi.
They don't just come like that.
Na ili uokoke hapo mpaka uwe na pesa.
And for you to be saved, you have to have money.
Sema mtu masikini masikini tuna namna hii.
You should not just be poor.
Unaokoka hapo utapeana nini?
You'll be saved here. What will you give out?
Mpaka uwe na hizi kwanza.
It's until you have the money.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukawaambia mlidanganywa.
So we told them that you're lied to.
Hiyo ndio kazi ya shetani hiyo.
That's the work of the devil.
Anene maneno ya kukufanya usiamini maneno ya hapo, na huku unaendelea kuteseka tu.
To make things, not to believe things that are of that place. And then you're being persecuted.
Haya, kama mliambiwa hawaingii watu hapo, haya njoni.
So if you're told people don't come in, now let's see.
Sisi tumetoka Lamu na tumekuja tuko hapo, kisha tutarudi Lamu.
We've come from Lamu, and you've come right here, and we'll go back to Lamu.
Mnapoteza maisha yenu bure.
You're just wasting your life.
Njoni, sisi si wahubiri, sisi ni washuhuda.
You come, we are not preachers, we are just witnesses.
Njoni, wahubiri wako pale wanaotuhubiria sisi.
Preachers are there, you come, who preach for us.
Mkija hapo, kila mtu mwenye shida yake ataeleza mhubiri kulingana na vile anavyosumbuka.
When you come there, everyone who is troubled will explain it to the preacher in accordance to how they are disturbed.
Hakuna gharama, hakuna malipo kwamba utakuja kulipa kitu hapo.
There is no cost. There is no payment that you'll have to pay right here. No.
Yesu alikulipia, bado wewe tu gharama yako kusema kweli yako.
Jesus paid it all. It's you who is remaining, your cost, to say the truth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi kumbe watu walikuwa kweli wanatishwa, wanaambiwa hapo si mahali pa kuingia hivi hivi,
So, people were frightened and told it's a place that you don't just come in.
hapo ni mahali pa peke yake hapo.
It's a place that is peculiar.
Wakaja.
So they came.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na siku hiyo tulikuwa tumefanya makosa, maana hatukujua taratibu za hapa.
So we had made a mistake. We didn't know the ways of this place.
Tukawa tunatoka bila kusema, tena tukirudi hatusemi tunatoka wapi.
So we were living without asking for permission. And when we come back, we don't say where we are coming from.
Siku ya tatu tukashitakiwa
On the third day,
kwa mzee Mnyambo.
the elder Nyambo was told.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vijana hapa wamekuja, lakini wanatoka hawasemi wanaenda wapi, tena wakirudi hawasemi wanatoka wapi.
There are some young men who have come. They come and they go without any permission.
Tukaitwa asubuhi na mapema,
So we were called very early in the morning, and we were made to sit.
tukaketishwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema nimewaita maana nyinyi mnasumbua, nyinyi ni wageni tena mnasumbua.
And he said, we've called you because you're really disturbing. You're visitors and you're stubborn.
Wazazi wenu wanajua mmekuja hapa, nyinyi mnatoka hapa bila kusema.
Your parents know that you're here and you live here without permission.
Mkienda mkirudi hamsemi mnatoka wapi, kwani nyinyi bado ni walevi?
When you come back, you don't say where you are coming from. Are you still drunkards?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwa mnatoka wapi?
Where are you coming from?
Haleluya.
Hallelujah.
Hivi ukaacha kitambulisho chako hapa, mmetoka huko mkagongwa na gari huko, sisi hatujui mko wapi.
And if you left your ID here, okay, I come from that place, and then you're knocked down by a vehicle. We don't know where you are.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale wa sisi nao wakifika hapo wanakuta kwa mfuko hakuna kitu.
When the policemen search you, they find you have nothing.
Si mtaenda kubwagwa hapo hapo Makadara hapo.
Then you'll be left in Makadara.
Alafu mnaoza hapo, wa kwenu hawajui na sisi nasi hatujui.
You'll decay and no one knows about your whereabouts.
Nikaona kumbe tunafanya kosa kubwa,
And we knew we were doing a great mistake.
lakini hatujui.
But we didn't know that.
Sisi tuliona hatuendi vita huko, tunaenda kushuhudia watu.
We thought we were not going for a fight. We were just going to testify to people.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikasimama, kanyosha mkono, nikasema mzee tusamehe.
I stood, I stretched my hand and say, Elder, forgive me.
Sasa hivi ndio nimejua kumbe mtu anaweza kufanya kosa
I have known that someone can make a mistake without knowing.
bila kujua. Sisi kweli ulevi tulikunywa, sisi sote watatu tuko hapa, tulikunywa kila kitu, miti mikavu tulivuta, lakini baada ya kuokoka Yesu alitupokonya ulevi huo, akatupa ulevi mwingine.
We were really drinking, the three of us. We drank everything. We smoked opium. But after being saved, Jesus took away the drunkenness and gave us a drunkenness.
Ulevi ule Yesu alitupa
Jesus gave us a drunkenness is to testify to people.
ni kushuhudia watu. Sisi tunaona lisaa lizima likiisha na hatujasema na mtu, tunaona hiyo ni hasara kubwa sana.
We thought if 1 hour is over and you've not done anything, we see it's a great loss.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikiwa nasema hivyo, wakaingia watu 7 hapa,
When I'm saying that, 7 people came in.
Maana tulishuhudia siku ya kwanza tukapata watu 8.
Because we testified on the first day, we got 8 people.
Siku ya pili tulipata 12, na siku ya tatu tulipata watu 18.
On the second day, we got 12 people. And on the third day, we got 18 people.
Huko huko chini huko.
On the other side.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale 18 wale ndio wakaja 7, 11 wakabaki huko.
The 18 of them are the ones who came, 7 of them. And the 11 of them were left behind.
Nikamwambia yeye mzee, angalia ulevi wetu huu.
And I told elders, now look at our drunkenness.
Unaona watu wanaingia?
You see these people coming in.
Tuliwaambia jana jioni.
We prayed for them yesterday evening.
Walikuwa 18 wale.
There were 18 of them, but 7 of them have come in.
Sasa 7 wameingia hapa. Wamekuja wanataka kuona wahubiri.
They have come wanting to see the preachers.
Basi mzee alimaka sana.
So he was really surprised.
Kwa mnaenda kushuhudia?
So you're going to testify? Yes, we are.
Akasema ngoja.
Then he said, wait.
Akaenda akaita Chirima.
He went and called Chirima.
Akaja akamwambia hapo, mimi nilikuwa nimeita hawa niwafukuze leo leo.
He came and told him, I have called these people so that I chase them away today to go to their home, so that they are not seen here anymore.
Waende kwao. Wasionekane tena hapo. Kumbe wanafanya kazi ya Mungu.
But they are doing a very good job.
Sasa hii kazi wafanyayo haiwezi kuzuiliwa.
So whatever they do, it can't be stopped.
Sasa utakuwa ukienda na hawa.
So you will be going with them.
Ushuhuda wao mwisho ni saa 12.
Their testimony, at the end, it should be at 5 p.m.
Na kama mtu anashuhudia na umemwambia wacha uombe, akasema ngoja ninene kwanza ieleweke
If someone is testifying and you've told them that you should pray, and they say, let me first speak so that it's understood, then I pray.
ndio niombe, ukija hapa niambie kwamba huyu nimemzuia Mangale huyu, akasema ni ngoja anene vizuri yaeleweke, na itakuwa hakuna ushuhuda tena.
When you come here, you tell me that you've stopped Mangale. And he said, let me first speak vividly. Then there'll be no testimony there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, na nyinyi msikizeni huyu akisema wacheni muombe, mnaomba saa hiyo hiyo.
And you, listen to this man. When he says that you pray, you do so.
Maana nyinyi hamwezi kuokoa watu, Mungu ndiye anaokoa watu.
Because you can't save anyone. It's only God who saves people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi sasa maneno yakawa yameisha,
So right now, so the things were done.
sisi tukaambiwa haya, endeni zenu kafanye shughuli zenu.
We were told now to go our way and do our chores.
Akaenda yeye mwenyewe akaita wahubiri kule nje,
So he went and called preachers outside and came with them in the church.
akaja nao hapa ndani, kila mtu na mhubiri wake, kila mtu na mhubiri wake.
Everyone had his or her own preacher.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tukaona kumbe tulikuwa tunafanya makosa.
So we knew that we were making a mistake.
Kazi tufanyayo ni nzuri, lakini hatuna discipline.
Whatever we do is good, but
Ile adabu ndio hatuna.
we don't have the discipline with us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukajua hilo na tukaambiwa tuendelee.
So we knew that. And we were told to go on.
Tukaendelea mpaka siku zetu zilipoisha tukarudi.
We went on to the end.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo maombi ni kitu cha muhimu sana.
Therefore, prayers, it's a very important thing.
Haya maombi yanafanya watu kujua kumbe kuna kuokoka.
These prayers are making people to know that there's salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu wakikaribishwa, wakija hapa, tuliwaambia sisi si wahubiri, sisi ni washuhuda.
So when they're welcomed and they come here, we told them that we are preachers, we are just witnesses.
Lakini njoni kule kanisani kuna wahubiri ambao wanatuhubiria sisi.
But you come in church, we have preachers who are preaching to us.
Mtakuja muonane na wao.
You'll come and meet them.
Kila mtu shida yake na aeleze mwenyewe.
Everyone to explain their own problems.
Hakuna malipo huko kwamba unaenda kulipa pesa fulani ndio uombewe.
There are no writings there that you're going to pay for you to be prayed for.
Hakuna.
There is nothing like that.
Yesu alilipa gharama zote.
Jesus paid all the costs.
Bado wewe gharama yako ni mdomo wako tu.
So your cost is your utterances, and you say the truth.
Useme ile kweli yako. Umsikize mhubiri vile atakavyokuambia.
You listen to how the preacher will tell you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi wakafurahi sana.
So they were so happy.
Wakafurahi, wakaja wakaombewa, hata nao wakaanza kushuhudia wenzao.
They rejoiced. They were prayed for. And they started testifying to other people.
Bwana Yesu asifiwe sana.